Maher Zain ni moja ya mwimbaji bora zaidi duniani wa nyimbo za dini ya Kiislamu, kwa maana kaswida, na kwa wapenzi wengi wa kaswida watakuwa wakifahamu kaswida zake. Na hii leo Best TV tunakwenda kuangaza historia na safari yake ya maisha, kuzaliwa Lebanon na kukulia nchini Sweden, kisha akaenda nchini Marekani. Lakini pia tutaangaza safari yake ya muziki, alianza rasmi mwaka gani, utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Lakini pia tutakwenda kuangaza maisha yake binafsi. Je, Maher Zain ameoa? Na kama ameoa amebarikiwa kupata watoto? Utafahamu ndani ya video hii. Lakini pia tutakwenda kuangaza albamu yake iliyompa umaarufu mkubwa na baadhi ya nyimbo ambazo zinapendwa na watu wengi duniani. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza wakati, sasa tuanze. Maher Zain, jina lake kamili anaitwa Maher Mustafa Maher Zain. Alizaliwa mnamo tarehe 16 Julai ya mwaka wa 1981. Hivi sasa ana umri wa miaka 42. Sehemu alipozaliwa ni katika jiji la Tripoli nchini Lebanon. Ikumbukwe tu ya kwamba Lebanon ni nchi ambayo inapatikana katika bara la Asia. Hivyo Maher Zain huyu ni raia kutoka katika bara la Asia na ni raia mzawa wa Lebanon. Ripoti zinaeleza ya kwamba familia yake Maher Zain ilihama nchini Lebanon na kwenda nchini Sweden. Wakati huo Maher Zain akiwa na umri wa miaka 8 tu, akiwa bado kijana mdogo kabisa. Familia yake iliweza kuhamia nchini Sweden na yeye akaenda nchini Sweden. Alipofika nchini Sweden, Maher Zain alisoma shule mpaka kufikia ngazi ya chuo kikuu na akapata degree ya uhandisi wa anga. Licha ya kuwa na degree hiyo, lakini yeye hakupenda sana kufanya kazi kutokana na kitu ambacho amekisomea, kwa sababu alipenda sana muziki wa kaswida, na hata kipindi yupo mtoto mdogo alikuwa akipenda kuimba kaswida. Hivyo akaamua kuwekeza nguvu zake katika muziki wa kaswida ili siku moja uje umtoe. Rasmi kabisa, Maher Zain alianza kuimba mnamo mwaka wa 2005 mara baada ya kukutanishwa na mtayarishaji wa muziki wa pale Sweden ambaye ana asili kutoka Morocco. Mwamba huyu anaitwa Red One. Huyu alikuwa ni producer wa muziki. Huyu ndio aliyomtengeneza Maher Zain pale nchini Sweden. Lakini producer huyu aliamua kuondoka nchini Sweden na kwenda nchini Marekani katika eneo la New York City. Hivyo Maher Zain ndoto yake ya kuwa mwanamuziki bora aliona kabisa ipo kupitia producer huyo aitwaye Red One. Hivyo akaamua kumfata ama akaamua kwenda naye pale nchini Marekani katika jiji la New York City ili akakomae zaidi katika muziki. Hivyo basi Maher Zain aliondoka Sweden na kwenda nchini Marekani na akatoa albamu yake ya kwanza mnamo mwaka wa 2006. Albamu hiyo ilifanya vyema zaidi duniani na jina lake liitwa Thank You Allah, moja ya albamu bora sana ambayo imemtambulisha yeye katika tasnia hii ya uimbaji wa nyimbo za dini ya Kiislamu kwa maana kaswida. Lakini kule nchini Marekani anafahamika kuwa anaimba nyimbo za dini ya Kiislamu kwa mtindo wa muziki uitwao R&B, yani ule mziki wa taratibu taratibu ndio ambao anauimba Maher Zain, na mwisho wa siku akawa maarufu zaidi duniani. Miongoni mwa nyimbo za Maher Zain ambazo ni maarufu zaidi duniani ni Rahmatun Lil Alamin, ambapo wimbo huu una watazamaji zaidi ya milioni 198 katika chaneli yake ya YouTube. Ndio wimbo ambao umetazamwa zaidi katika YouTube chaneli yake. Lakini pia Maher Zain ana wimbo mwingine ambao umefanya vizuri kabisa uitwao Muhammad, moja wa wimbo bora sana ambao watu wengi wanaupenda. Lakini pia Maher Zain ana wimbo unaofahamika kwa jina ya Nabi Salamu Alaika, moja wimbo bora ambapo waumini wengi wa dini ya Kiislamu wanaofuatilia wimbo huu na wanaofahamu vyema kweli kweli. Kwa wale wafuatiliaji wazuri wa mwanamuziki huyu Maher Zain wanafahamu kuwa alishawahi kuja nchini Tanzania.
na alitembelea Tanzania bara na visiwani. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 2022. Alifanya show jijini Dar es Salaam na kisha akaenda Zanzibar. Hakika wapenzi wengi wa kaswida zake waliweza kumuona live bila chenga. Mwanamuziki huyu nguli aliyezaliwa nchini Lebanon akakulia nchini Sweden. Maisha yake anayafanya akiwa nchini Marekani. Kuna baadhi ya wadada niliwahi kuwasikia wakisema ya kwamba hata bure kabisa wako radhi kuolewa na Maher Zain kutokana na ubora wa nyimbo zake na sauti yake, lakini ni wakatishe tamaa ya kwamba Maher Zain jimbo haliko wazi, kwa maana tayari ameshakwisha kuoa, ana mke na watoto. Hakika aliweza kuoa mnamo mwaka wa 2009 na jina la mke wake anaitwa Aicha Ameziane. Hilo ndilo jina la mke wake, na walifunga ndoa mnamo mwaka wa 2009. Wanandoa hawa wamebarikiwa watoto watatu. Mmoja anafahamika kwa jina Abdullah Maher Zain na wa pili anaitwa Aya Maher Zain na watatu anaitwa Yasmini Maher Zain. Hao ndio watoto watatu wa Maher Zain na hiyo ndio familia yake, kwa maana ni baba wa watoto watatu, ana mke na watoto watatu. Katika muziki wake wa kaswida umempa mafanikio makubwa kweli kweli. Muziki wake ambao anaimba katika mtindo wa R&B umempa tuzo mbalimbali, ikiwepo tuzo ya Januari mnamo mwaka wa 2010. Maher Zain alishinda tuzo ya wimbo bora uitwao Ya Nabi Salamu Alaika, moja wimbo bora sana huu. Hivyo Maher Zain kupitia kazi yake ya kaswida ameimba nyimbo mbalimbali ambazo zimempatia umaarufu mkubwa zaidi duniani kote, na anatajwa kuwa mwimbaji wa kaswida mkubwa zaidi duniani. Ukiachana na uwezo wake mkubwa sana wa kuimba nyimbo za dini, lakini pia Maher Zain ana uwezo mkubwa wa kupiga gitaa, piano, kutayarisha muziki, kwa maana anaweza kuwa producer, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kuigiza, na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Maher Zain ameigiza katika tamthilia mbalimbali, yani ameigiza zaidi ya tamthilia 40. Humo ndani amecheza katika uhusika tofauti tofauti, hivyo ni moja kati ya waigizaji bora kweli kweli. Ni mtu ambaye amebarikiwa kipaji, kwa maana habatishi. Mtazamaji wa Best TV, kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa nyimbo za mwanamuziki huyu wa kaswaida kutoka pale nchini Marekani, Maher Zain, unaweza ukaniandikia hapo katika sehemu ya comment ni wimbo gani bora ambao unaopenda kutoka kwa mwanamuziki huyu wa nyimbo za dini. Andika hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.